Samahani dada, namuulizia Dalali Shaka, sijui nimemkuta.
Hayupo, katoka.
Unaweza kuniambia atakuwa ameenda wapi?
Sijajua, katoka muda mrefu na hajaniambia anaenda wapi.
Ila sawa. Alafu kwani wewe ni nani yake?
Mi mke wake.
Kumbe Dalali Shaka ana mke?
Eh, makubwa haya.
Sasa mbona mimi sijawahi kukuona hapo awali? Yaani leo ndo mara yangu ya kwanza.
Eh, jamani we dada, wewe si umekuja kumuulizia dalali? Nimeshakwambia hayupo.
Ila sawa, hamna shida. Akija utamwambia dada Aisha alikuwa anakuulizia.
Haya, sawa. Mume wangu, kuna mtu alikuja kuulizia leo.
Mtu alikuja kuniulizia mimi?
Ndiyo, ni mdada.
Huyo mdada alioniulizia hakukwambia jina lake na yupoje yupoje kimuonekano?
Aliniambia anaitwa Aisha na ni mnene kidogo, ni mweusi kidogo pia.
Sawa, nimeshamjua Aisha, lakini nikwambie kitu mke wangu, kama ikatokea ukakutana na huyo Aisha katika mazingira yoyote yale, nakuomba usimzingatie. Chochote atakachokuuliza kinachokuhusu wewe ama kinachonihusu mimi, jitahidi sana usimpe ushirikiano wowote, mwambie tu sijui. Nafikiri hii ni kwa ajili ya kulinda ndoa yangu mimi na wewe na kule tulikotoka, sio? Unanielewa vizuri?
Sawa.
Nitafurahi sana kama utakuwa unanielewa. Unaweza kwenda kuendelea na kazi nyingine.
Ah.
Dalali Shaka, kumbe una mwanamke mzuri kiasi kile na ni mkeo halali kabisa wa ndoa.
Ngoja kwanza, wewe umejuaje? Na nani ambaye amekupa taarifa za kuhusu mwanamke wangu?
Hizi habari nimepewa na mke wako na nilikutana naye njiani akiwa anamuulizia Mshua.
Mshua?
Ndiyo.
Ngoja kwanza, yeye alikuwa anamuulizia Mshua wa kazi gani? Na inaonekana mlipokutana kuna mengi sana mmezungumza, si ndio?
Ndiyo, na kwa maelezo ya mke wako amesema kwamba wewe hapo ndo umemtajia hilo jina la Mshua, ila alikuwa anamuulizia Mshua ili amfahamu. Na mimi baada ya kumuuliza maswali kadhaa akanitajia mahali anapoishi, jina lake, na akasema kwamba yeye ni mke wa Dalali Shaka.
Oh. Sawa, naomba unisaidie kuniambia kitu kimoja. Kupitia kile alichokuuliza mke wangu, wewe ulimshauri nini?
Yaani mimi nimwambie akae mbali na Mshua, tena asiendelee kabisa kumtafuta tafuta huyo Mshua, naendelee kukupenda wewe, kukujali na ithamini ndoa yake. Hata kama wewe Dalali Shaka Ashura unamlisha matembele, ugali na kachumbari, wali na chumvi, nikamwambia hayo ni maisha tu ya kawaida.
Safi sana kama wewe ulimpa ushauri huo, lakini nikuombe kitu kimoja tu. Naomba sana hiyo ndio iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho wewe kufanya mazoea na mwanamke wangu, na hata kama itatokea yeye akaja kwako anahitaji shida yoyote ile, usimsaidie. Nafikiri utakuwa umenielewa.
Mijitu mwingine bwana, yaani mtu unamshauri jambo zuri, baada ya kupongeza ndo kwanza anakukataza. Mtizame na lasi zake kata mbiza mo ovyo.
Be.
Njoo mara moja.
Eh, mama wangu ndo nagonga kwa nguvu hivyo. Karibu.
Achana na mimi wewe. Haya, kilichokufanya utoe hapa miguu yako na kwenda kuzurura mtaani kule unauliza uliza watu kuhusu habari za Mshua ni nini?
Mimi nilienda kuuliza tu ili niweze kuepukana naye.
Sikiliza nikwambie, mimi sio mjinga, mimi sio mpumbavu kukwambia wewe ukae mbali ama usijihusishe na kitu chochote kinachomhusu Mshua.
Sasa kinachokufanya wewe utoke hapa uende ukazurule kule watafute tafute watu unaanza kuwaulizia ulizia, Mshua ni nani, sijui yukoje yukoje, wewe inakusaidia nini? Na hiyo ruhusa ya kutoka hapa nani kakupa? Ashura, huwezi kunijibu, si ndio? Nani kakupa hiyo ruhusa ya wewe kutoka hapa? Najua huwezi kunijibu kwa sababu umetoka hapa pasina ruhusa yangu mimi. Mimi ni mme wako Ashura, mimi nimehangaika kukutafuta wewe mpaka nakuwa na wewe hapa. Ina maana mimi nimeridhia kuishi na wewe. Sasa kwa nini unashindwa kunisikiliza? Unajua nyinyi wanawake kuna wakati huwa kama mna madudu. Yaani kuna vitu vingine huwa mnazuiliwa, lakini bado tu kwa tamaa, bado tu kwa kutaka kuyajua mambo, mnaenda mnajiingiza. Mwisho wa siku ni athari tu mnazozipata. Unazijua tabia za Mshua wewe? Sikiliza nikwambie, huyu Mshua ni mtu fulani hivi ambaye kama ana sumaku hivi, msichana yote tu akijiingiza kwenye mkenge wa kwamba anataka kumjua jua, basi imekwisha. Sasa na wewe unataka kwenda kuingia kwenye ile foleni, si ndio? Mshua ana tabia mbaya mke wangu, mpaka mimi natumia nguvu kubwa kukuelewesha. Naelewa hiki ninachokisema. Mshua ni fagio la chuma. Mshua anapitia kila aina ya msichana, achagui. Mtaa mzima huu anamjua, awe mfupi, awe mnene, awe mwembamba, awe mrefu, awe mweusi, au sijui na rangi gani, yani rangi yoyote unaijua wewe Mshua alishapita nayo. Sasa wewe unataka kuingia kwenye hiyo foleni, si ndio? Na wewe unataka kwenda kupanga msururu, si ndio? Yaani hata sielewi ni kwa nini huyu Mshua wasichana wengi sana wamekuwa wakimfuatilia fuatilia na kujiingiza kwenye 18 zake. Hata sielewi huyu Mshua ana nini. Eh? Sasa sikiliza nikwambie. Leo nimeongea na wewe kwa kutumia sauti hivi. Nimepaza sana sauti. Hichi kitu sijawahi kukifanya kwako. Lakini wakati mwingine sitaongea kwa kutumia sauti, nitaongea kwa vitendo. Alafu wewe utajua kwamba mimi ninaongea hiki ninachokisema nakimaanisha ama simaanishi. Utanielewa tu. Shenzi. Na labda tu nikwambie kwamba sitaki kuanzia leo, sitaki kuona unajiingiza ama kujihusisha kwenye swala lolote linalomhusu Mshua. Nadhani umenielewa. Ng'ombe wewe.
Dani rafiki yangu,
Yes, ma'am, sure.
wewe ni ndugu yangu wa muda mrefu sana, lakini leo kuna taarifa mpya ambazo nahisi zitakushangaza kidogo.
Yeah, that's right.
Mimi ndugu yako Mshua kwa sasa nimepata maamuzi ya kutaka kuoa.
You're serious?
Yes, I'm serious my friend. Ni kitu ambacho kwako ni kigeni kwenye masikio yako, lakini amini vile ambavyo mimi nasema.
You're serious?
Yes, mi niko serious kabisa, niko serious na nimekaa nikafikiria, nikaona hili sio jambo la kukaa nalo mwenyewe. Ngoja nikupe taarifa wewe mtu wangu wa karibu, na wengine watazipata taarifa kupitia mimi mwenyewe ama wewe.
Mi nakumbuka because I remember you. We used to hang out. Tuko nje ya nchi, tuko Mlimani City, tuko Samaki Samaki, Juliana na mademu kibao, unaona? Wazee wa kuchange mademu bwana. Unajua tena group letu lote lile. This is what we do, man, to live.
Yes.
This is our city, man. Dar es Salaam is our city, man. Lakini mi nashangaa kwa sababu sijawahi kusikia kitu kama hiki, lakini leo it's like a surprise to me. Lakini I don't understand. Mi nataka unihakikishie if it is real.
Kiukweli sio kwamba kuna tatizo kubwa sana ambalo nimekutana nalo ambalo limenishawishi sana kwamba eti nina ulazima sana wa kuoa. Amna, ni maamuzi tu. Ujue kwenye maisha kuna wakati lazima binadamu ujibadilishe wewe mwenyewe. Kama ulikuwa mbaya katika matendo, basi nenda katika wema. Na kama ulikuwa unafanya vitu vingine ambavyo haviwapendezi wengine hata Mwenyezi Mungu, ni wewe mwenyewe tu maamuzi yako. Dili na nafsi yako, cheza na nafsi yako, moyo wako, ongea nao mwenyewe. Basi mtu unaweza kupata maamuzi yaliyo mema na mwisho wa siku ukajiweka katika usahihi. Kwa hiyo ni maamuzi tu, sio kwamba eti huyo mwanamke amenishawishi sana na nini, hamna. Najua anaenda kusaliti chama kwa sababu mimi ni kati ya watu ambao nimewaongoza katika vijana mabachela.
Yeah.
Sasa inashangaza leo hii huyo huyo mtu ambaye alikuwa na usudu ubachela na kufanya uovu kwa wanawake, kuto kuheshimu mwanamke, kumtumia mwanamke yoyote wa nyakati zozote, leo hii anaenda kutangaza kutaka kuoa. Kweli itakushangaza, ila libebe kama lilivyo kaka.
You know what? Nimekuelewa my man. Mi nashukuru sana. Kitu cha kwanza ngoja nikupe hongera. Congratulations, my man. This is a good idea, man. Hii idea bwana, mimi nipo na nimeshukuru sana na nitawafahamisha kamati yote, hata vikao vyote tutakaa kwenye kikao tuwaambie mmoja wetu bwana ametoka na anamaanisha. Hongera sana ndugu yangu.
Sawa, mimi nashukuru umelibeba kama lilivyo, Na utakuwa balozi kwa wale marafiki zetu wengine ambao hawana taarifa. Lakini tu nikuombe, baada ya taarifa zangu nitegemee nini kutoka kwako?
Mimi ngoja nijipange, na nina uhakika hili ni jambo la heri na nitalisimamia kwa masuala yote, mimi nitakuwepo.
Safi sana, nimefurahi. Lakini pia naomba nikuache hapa, ila nitarudi baada ya muda kadhaa. Nataka nikamfuate yule jamaa ambaye nilimwahidi kuwa nitampa hundi yake leo. Yule mtu ambaye nimempa jukumu la yeye kulitumia jina langu la Mshua ili kuweza kufukia uovu na maneno maneno kutoka kwa Waswahili, na naona analitumia vizuri jina na anafukia kweli. So nilimpa kiasi fulani kidogo mwanzo, leo nataka nimmalizie pesa yake yote na wewe utakuwa shahidi wa kuona hicho kitu ambacho mimi nakitoa kwake.
Okay.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nimwahi nikamchukue sehemu alafu narudi hapa.
Okay, I'm sure. Okay, my man. Okay, I'm right here waiting for you, my man.
Pamoja. Haina noma.
Okay, thank you very much, man.
Poa poa poa.
That's good, my guy.
Haya.
Oh.
Dani.
Yo, man.
Huyu ndio ule mshikaji ambaye nilikuwa nimekwambia anaitwa Dickson Delesu. Ni rafiki yetu ama rafiki yangu, maana akiwa rafiki yangu mimi na wewe ni rafiki yako, na wanaume mara nyingi siku zote wanakuwa marafiki. Yes, ndo yule mshua feki ambaye ana cover na kuziba yale mashimo mashimo ili asiyatakiwe huyu mshua original.
Oh, my man, I'm sure. You're welcome, man.
Nashukuru sana, asante sana.
Okay. Mshua feki ama Dickson Delesu anaitwa Dani, naomba umtambue kama sehemu ya watu wetu wa karibu, ni rafiki pia. Rafiki yangu mimi na wewe ni rafiki yako. So hii pesa naenda kukupa ili tumalizane kabisa, ukiacha ile pesa ambayo nilikupa mara ya kwanza. Dani, kama ambavyo tumeongea, huyu nampa chake.
Bila shaka utakuwa umeweka kama tulivyokubaliana.
Yes, hiyo imekamilika, iko kamili kabisa.
Maanake unafahamu kwamba hii kazi inayoifanya ni ya hatari sana, inaweza kusababisha kuhatarisha maisha yangu kwa ujumla. Utakuwa umeongeza kiasi kidogo cha pesa huku ndani.
Ndugu yangu, mi ni mshua original, wewe mshua fake. Kwa hiyo swala la pesa hapa ni kitu cha kawaida sana, na ndio maana ile siku ulivyoniambia unataka kiasi fulani tu hapo hapo, najua ugumu wa hiyo kazi. Kwa hiyo nimeongeza 70,000 hapo kwa ajili ya usafiri na vitu vingine vidogo vidogo.
Basi kama ni hivyo tumemaliza.
Vipi kuhusu changamoto?
Zipo changamoto nyingi sana. Unajua kiukweli kwamba kuna watu wengi sana wanaotamani kumjua vizuri Mshua ni mtu wa aina gani. Kuna wengine wanaotamani kumjua katika mabaya yake, lakini kuna wengine wanaotamani kumjua kwenye mazuri yake. Mfano, juzi nimekutana mdada mmoja alikuwa akiniuliza maswali mengi sana, jambo ambalo lililopelekea kunifikirisha sana na kuamini kwamba yule atakuwa ni askari. Maswali yake alivyokuwa, nilipata wasiwasi mkubwa sana kiukweli. Lakini tu cha kukuomba ni kitu kimoja, unatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu watu wanaokufuatilia ni wengi. Hatuwezi tukajua dhamira yao hasa ni nini kukutafuta wewe mara kwa mara.
Sawa, ni shukuru kwa taarifa zako, nitamakinika. Watu wa pwani lazima kumakinika. Yes, nitamakinika na naelewa, na ndio maana nikakupa jukumu hilo, wewe uvae uhusika wangu ili hali wewe sio OG. Lakini tutaenda sawa na kila kitu kitakuwa vizuri tu. Naona unaisunda kabisa. Basi fresh Dani, mimi ngoja leo nimtoe, tutazungumza zaidi.
Oh, I'm sure, man. Yeah.
Basi poa, ile noma, mimi nashukuru sana. Brother.
Yes, yes, yes.
Oh, my man, I'm sure faking.
Nashukuru sana.
Right, man.
Mashaka lile mshabiki.
Oh, man, yeah, it's okay.
Unajua tena hawa vijana lazima.
Oh, okay, bye, my man.
Basi hamna noma, Dani.
Okay, bye.
Haya, poa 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 poa.
Kwa ndo kama hivyo nilivyokuambia Mshua, naomba kama unautaka usalama wako, achana na yule binti Betha, usimuoe, tafuta mwanamke mwingine, ruksa, oa. Lakini tofauti na hapo unajitafutia matatizo.
Hayo matatizo alionayo ni yapi?
Nimefika mpaka nyumbani kwao, nimeenda nimekutana na wazazi wake, sijui walezi wake ambao wanaishi nao, nimeongea nao, hatujafika mwafaka, tunasikia huko kaanguka jamani, tayari kaanguka. Mara ndugu yake mwingine kalopoka sebuleni, mwesheni dawa, mwesheni dawa, bado dakika 10 tu mwesheni. Kumbe ana kifafa ndugu yangu. Kwa hiyo wewe hapa cha msingi tafuta tu mwanamke mwingine, yule kitakutokea puani.
Sorry.
Sio kama sijakusikia, nimekusikia ila nashindwa kukuelewa. Ana maradhi gani Betha?
Ana kifafa. Kwani uelewi nini mshua au kubwa wote hujui kifafa maana yake nini? Ana kifafa, akianguka anatoka paka mapovu mdomoni na puani. Sasa mtu kama wewe unaanzaje kuishi naye? Si unajitafutia matatizo tu. Maana pale dakika mbili mbili unaweza kukuta akianguka badala ya kuzimia anazima moja kwa moja, anakufa moja kwa juu.
Hili jambo yaani umelishuhudia kwa macho yako au imetokea tu kwamba wewe umepewa taarifa kutokana na watu ambao wasiopenda maendeleo ya yule Betha? Maanake ana changamoto nyingi sana, anapigwa sana vita kuhusiana na relation yetu.
Sasa mimi nikuongopee ili iweje? Ningejisumbua kutoka kwangu na kwenda nyumbani kwao? Nimefika nyumbani kwao na hicho kitu nimekishuhudia kwa macho yangu, nimemuona kaanguka na povu linamtoka mdomoni.
Sawa, lakini kifafa ni ugonjwa ambao mtu si anaweza kupona kama mimi nitamshughulikia kwa sababu mimi nina uwezo wa kumpeleka hospitali yoyote. Si anaweza kupona?
Unataka kuniambia ndio una upendo sana na unajua magonjwa yanatibiwaje kuliko ndugu zake? Si angekuwa shamtibia angekuwa mzima.
Sawa, ndo tufanye anayo hayo maradhi. Nataka kujua dalili zake ni zipi, kwa sababu kwangu mimi haiwezi kunikatisha tamaa kwamba eti akishakuwa na kifafa basi ndo biashara iishie hapo. Ninachokiamini mimi hakuna maradhi ambayo hayana tiba. Ikiwa mpaka ukimwi kwa sasa unatibika, muhimu uwe tu na fedha. Niambie dalili zake ni zipi, kwa sababu unataka kujilinda kipindi ambacho nitakuwa naye karibu na niweze kumsaidia baada ya kuziona hizo dalili, na wewe ukiniambia dalili zake ni hizi na hizi na hizi.
Hivi unajua mshua unachosha wewe. Mimi nakupambania na kupigania usije kukutana na matatizo, unaona mimi kama nakuonea roho mbaya, sio nakuonea, yani nakuonea donge labda. Kwa nini unakuwa mgumu kuelewa wewe? Haya, nikishakutajia dalili wewe unafaidika na nini? Nimeshakwambia ule ugonjwa ni mkubwa, wewe haikufai. Unataka ujue dalili za nini? Haya, anatokwa na machunusi na mapele yale makubwa makubwa ambayo yana rangi nyeupe nyeupe kwa juu. Umeridhika hapo?
Vizuri. Hayo mapele si huwa yanatumbuka ama ni yale magumu magumu kama kokoto?
Kama chuma ukigusa hivi alibonyezeki.
Kama ni hivyo tu hamna shida. Nashukuru kwa kuniambia kwamba dalili zake ni hizo. Itakapo itokea niko naye na nikaziona hizo dalili, kwa kweli nitajitahidi kumpa msaada wa kutosha. Nikusihi tu. Nadhani wakati umekwenda na kusikia taarifa za yeye kuwa anaumwa, sidhani kama uliingia ndani. So jitahidi kwenda ili jambo la maradhi lisikukatishe tamaa ama lisitukatishe tamaa eti kwamba ndo tumwache. Bado ana haki ya kuwa na mimi ama kuolewa na mimi. Jitahidi uende tena then unipe majibu. Ninachokitaka ni kuchukua jumla tu. Masuala ya maradhi na vingine ni vitu vya kawaida daisha. Maradhi yapo tu na yapo kwa ajili ya binadamu. Hakikisha unaenda kwenye familia yake, unafika kabisa pale ili tujue anaishi na nani, tupeleke barua. Achana na mambo ya kifafa na nini.
Kuna majitu mengine sijui yakoje. Kwa hiyo unajifanya kifafa uelewi maana yake nini? Nitakutafutia tu ugonjwa mwingine afu tuone kama utaweza kuutibu. Yaani nakwambia hapa aishi paka aishi. Yaani utamwacha utake usitaki.
Ona sasa anavyofanya.
Huyo mpangaji mpya ana vituko. Jamani, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba anayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba hamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka.